Alright, kwa majina naitwa Mr. Kimbikimbi Original. Kitu ya kwanza nataka kucondemn CS Murkomen kwa remark yenye alikuwa anahimiza nao polisi akisema ukiona mtu kando ya police station shoot to kill. Na sisi tukikutana na polisi kwa barabara tuwafanye aje? Unajua inafika mahali mtu anafaa afikirie straight, asifikirie ni kama Wakenya ni ng'ombe. Murkomen, umesoma, lakini hata Sudi anafikiria kukuliko, sababu Sudi hawezi ongea mambo ya ujinga. Sudi anaongea kama imemlazimisha aongee, lakini wewe ni CS, imagine ulifanyiwa vetting, unakula mshahara ya Wakenya wenye unasema wauawe. Kwani sisi ni nguruwe? Ama mnataka kuua Wakenya? Hamjachoka na damu ya Wakenya? Mnataka kuua Wakenya mkule? Mnataka kuua mfanye nini Wakenya? Saa hii unaweka moto, chuma moto kwa kidonda. Watu wajapona, watu bado wanaomboleza mauaji ya juzi. Polisi wetu wamechoka, wengine wanaomboleza majeraha. Wewe Murkomen unawaambia waende wa shoot to kill. Watu ni ndovu, hata ndovu wako na wildlife right ya kuishi. Ya pili, shame on you Murkomen. William Ruto president, na kuomba Murkomen aende home, sababu tarehe 7 mwezi wa 7 inaitwa 7/7, tutakumbuka mashujaa wetu wakina Martin Shikuku, watu wenye walipigania haki ya Kenya. 7/7 tuko kwa barabara kama bakteria, kama umeme, kama pete. Gen Z, funga viatu vizuri, nunua Colgate na maji, tuende na simu. Polisi akirusha tear gas ama wakijaribu kutupiga, shauri yao. Juu hata tulijaribu juzi, mliona venye walikuwa wanagongwa. Polisi mwingine amepigwa hapa Thika Road na mtoto mdogo, anakuja tu ngumi, mtoto amesema teke kwa matako. Saa hii mimi nimeenda maandamano na amani, nimetoka job Lang'ata, nikapata watu wanaandamana, watu wanakimbia town, juu lazima ushuke town ndio ukuje Kayole. Nimeshuka town, nimeenda kuchungulia hivi kwa chuo, nimekutana na mkono ya polisi, mkono yenye haina haki, amenipiga mdomo imesikana na uso na macho, mdomo imekatika. Mimi pia nikikutana na polisi kona mbaya, anachungulia tu kapakala. Tuishi hivyo. Ya pili, Baba Raila Amolo Odinga, wacha kusupport Ruto. Una support mtu mwenye anatuua, una support mtu mwenye anatunyanyasa, una support mtu mwenye anatuumiza. Unarudisha value yako chini baba. Why? Watu wameniambia nikuje kwa media niongee. Nashindwa nitaanza kuaddress aje baba yangu. Lakini baba, hata wewe unisamee. Sauti ya watu wanataka utoke nje uongee. Don't join Gachagua, don't join Ruto. Kaa venye ulikuwa kitambo. Wachana na opposition yenye imekufa, yenye wanatafuta pesa kwa watu, wanachangiwa pesa ovyo ovyo. Wewe ni opposition yenye ukisimama kuwa opposition, Wakenya tunasikanga vizuri. Saa hii watu wanasema ati baba ametusaliti, baba ametutupa, baba ametunini. Watu ndio wanasema, inaniuma baba. Unafesaje watu wakisema kaeni huko na baba yenyu mwenye ni msaliti? Unafesi watu waje? Wakikuyu unawafesaje ukitaka kuambia mimi na support baba? Anakuuliza una support baba, sawa. Baba anakufanyia nini? Baba anakula kwa Ruto, wewe unakula wapi? Wewe unafanya mjengo kama Burukenge. Baba, wachana na serikali ya Ruto, tuende venye tulikuwa. Ya mwisho baba, kama namalizia, Wakenya vijana, wa mama na kila mtu, chukueni kura. Kura ndio itaamua nani atakuwa president 2027. Hakuna haja ya kubembelezana na government yenye inatumaliza, inatuua, inatunyanyasa, inatudhulumu, inatufinyilia. Ni wakati wa Wakenya kuongea na sauti yao. Wakati wetu wa kujitokeza kwa barabara, tuongee na sauti moja. Tarehe 7 mwezi wa 7 tukutane kwa barabara. Hiyo ndio njia tunaenda nayo. Kuna Wajaluo wenye bado wako na roho ya kusupport Kenya. Kama unaishi Kibera, Mathare, Korogocho, Kiambu, Kisumu, wapi? Tarehe 7 kama unapenda nchi yako, toka kwa barabara. Kama unapenda Watunyi, toka kwa barabara. Wenye watakufa wakufe, wenye watabaki wabaki. Musa alionyeshwa Kanaan na kuingia, lakini alimake sure ameweka mikakati ya kufika Kanaan.
Tutakufa wengi. Na tutakufa mpaka lini? Tutaumia wengi mpaka lini? Ha? Ati wanasema Wajaluo kwa serikali, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Serikali mpaka chieta. Ii. Mnatuona kama wajinga, mnatupatia CS sijui Mbadi, mnatupatia sijui nani, tutaki, tunahama. Kama tulikuja kwa serikali ili watu wetu wasiuawe. Mara mingi tuko kwa serikali, Ojwang amekufa, mwingine anakufa, Ong'ondo Were amekufa. Tumechoka na kuuawa. Kwani mnatuingiza kwa serikali mnyonye damu yetu? Enough is enough. Jaluo, wadwa. Saa hii baba toke kwa hiyo serikali, tuendelee na ile njia yetu. Sababu gani? Bado tutakufa. In fact, saa hii kuna kiongozi Mjaluo atakufa mkubwa. Mkiangalia tu Ong'ondo alienda. Kijana akakuja, mtu wa social media ameenda. Sasa kuna mwingine mkubwa anakuja kukufa. Make sure mko careful. Ukikula nao watu, fungua macho. Hata ukiwa kanisa, fungua macho. Ukienda kwa choo yao, fungua macho na usikalie. Kanyaga mguu hapa na hapa. Maji yenye wanakunywa usikunywe hata ukiletewa. Utakufa. Thank you very much.